Uwepo wa maji taka katika eneo la Science jijini Dar es Salaam ni tatizo la muda mrefu kwa mujibu wa wakazi na wafanyabiashara wa eneo hilo ambao hawajui hatima yao kiafya kutokana na maji hayo kuwa na harufu kali inayotokana na baadhi ya chemba za maji kujaa na kusababisha uwepo wa mtiririko wa maji hayo. Huyu hapa mwanahabari wetu Khadija Mzee kwa taarifa zaidi.
Ni dhahiri kuwa mazingira yanaweza kuwa adui wa afya ya mwanadamu au hata viumbe hai wengine iwapo mazingira hayo hayataendana na hali ya maisha yao. Pia mazingira yanaweza kuwa kivutio au adui wa biashara. Mazingira hayo ndiyo yanayotufanya kutaka kujua kunani katika eneo la sayansi ambalo ukitaka kukaribia tu unakaribishwa na harufu yenye utata wa kufahamu ni harufu ya nini. Lakini ukisogea karibu utaweza kufahamu kuwa ni harufu ya maji ambayo yapo eneo hilo, ambapo wafanyabiashara na wapita njia wamekuwa wakikerwa na maji hayo.
DAWASCO hii swala nalifahamu siku nyingi sana na wanapita kila saa hapa. Kama wameshindwa kutengeneza, kuna watu mtaani wanaweza kuzibua, watu wafuata hao wakazibue. Lakini kusema kweli wameshindwa. Sababu mpaka kule chuoni kule, chuo cha science kule, magari pale getini yanakwama kuingia tope ile pale getini pale. Maji yalivyoingia mpaka kule ndani kule, wametetea kote kule ndani.
Kiufupi, upande wa kibiashara ya maji sisi yanatuasili sana. Kwanza moja ya harufu, umeona, afu yanajaa paka humo. Alafu hizi chemba zinajaa zote paka mule sayansi kote zinajaa. Alafu tunasema tunashangaa viongozi wanaruka majaa, wanakanyaga, wanaruka kuingia katika jengo la sayansi bila kuchukua utaratibu wote wa kuja kutoa haya maji.
Kama mvua zikinyesha kwa hapa hivi yani, ama maji machafu yote yani ukikutana nayo wakati unatoka nyumbani huwezi kuja kwa njia hii, itabidi utafute njia nyingine yote. Alafu isitoshe yani ni harufu yani. Yani harufu sio kidogo yani. Yani kama hapa hivi yani watu wa hapa hivi. Yani huwezi ukakaa maeneo haya hapa.
Ni hali ya hatari kiafya. Na isitoshe hii shughuli walikuja kuifanya DAWASCO, mpaka sasa hivi wanachokifanya hatukioni. Maji yamejaa kutoka huko chini yanakuja kufokea hapo, na huku mbele yaende kwenda kwenye mfereji wake wa kawaida ambao unapeleka moja kwa moja baharini. Sasa tunaona kwamba hii ni adha kubwa.
Kwanza unapopita kinyesi, hatujui kama ni kinyesi, hatujui kama ni maji ya aina gani, yana athari yanakotoka, yanatokea, yanafanyika, yanatumika kwa kazi gani. Kwa hiyo inatuathiri sana wapita njia, hata wakazi.
Lakini eneo la pembeni tu la maji hayo kuna maegesho ya magari ya maji taka na yale ya maji safi. Kwa upande wao, ni taswira gani ambayo inajengeka hapa?
Yani hapa dada tumeshazoea tunakaa hivyo hivyo, yani hata kama ukikaa hivyo, yani ukikaa hapa ukivuta hii hewa hii unasepa kwenye tumbo ndani. Yani ikiendelea miezi mitatu minne unaathirika dada yangu. Yani tumeshazoea tunakaa tu hivyo hivyo.
Wanavyohangaika na sisi kutaka kutusajili afu wanashindwa kurekebisha masuala kama ya miundombinu mbele ya sayansi kubwa kama hivi. Washindwa kutumia akili zao zaidi zaidi wasomi hapa wakatuachia hizi harufu zikatukimbia hapa kabisa.
Yani hapa wanatufuatilia kuhusu eti kupiga mikanda ya magari, wakati lile pale kwanza limewashinda. Umeona? Lile pale kwanza limewashinda. Wanafuatilia huku kwenye sijui apige mikanda. Sasa haya magari wakishapiga mikanda watayaweka wapi? Yale maji yale ya chooni. Yale pale yana gesi. Pita pale uone, yani sasa hivi pale pita pale uone ile harufu yake inayotoka pale. Na haya maji safi wanatumia wananchi. Umeona, sisi tunasambaza sehemu zote paka wapi huko Kimara wapi tunasambaza haya maji. Na parking yetu ndo hapa hapa.
Wanang'ang'ana na magari ya maji kusajili, wanashindwa kuhudumia huduma kama hizi. Na ukiangalia jengo la serikali kama ile pale, mpaka wamefanya ufafanuzi wenyewe, wametoa wameweka bomba hapo juzi ili maji yapite kama dharura. Unaona? Tunashindwa kuelewa, kila siku wanakuja wameingizwa watu humu. Kulikuwa na bomba kubwa lile. Wale watu mpaka dakika hii hawaoni macho kabisa, hawaoni.
Malalamiko ya wafanyabiashara na wakazi wa eneo hilo kwa mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam yaani DAWASCO kushindwa kutatua kero hiyo ndiyo inayotukutanisha na meneja uhusiano wa DAWASCO Irene Makene akisema kuwa tatizo hilo ni kubwa na linataka hatua na utaratibu.
Bado tunaenda kuwasiliana na watu wa halmashauri tuweze kujua pale tutapatatua vipi. Ila labda ninachoweza kuwaomba wananchi kwa ujumla, mifuniko inaibiwa, chemba za maji taka wanaiba mifuniko. Sasa unavyoiba ule mfuniko pale pakabaki wazi, matakataka ya kawaida yanaingia ambayo hayako kama ni sehemu ya maji taka. Kwa hiyo yanaenda, mchanga unaenda, kuna watu wanatupa hadi ndoo, kuna watu wanaweka taka ngumu mbalimbali kama plastiki, mifuko inaziba. Na ni tatizo ambalo bado ni la kiufundi zaidi. Yaani ni tatizo ambalo ni la kiufundi. Kama unavyojua mifumo yetu ni ya zamani sana Na watu hatuwezi tukaingiza pale wakati pamejaa, kwa ni lazima panyonye. Yani kitu ambacho kinateki kwa kweli ni process, lakini tunaifanyia kazi, tunawasiliana na watu wa halmashauri na tunahakika kwamba tutalimaliza.
Ni vyema kuboresha miundombinu ambayo itakuwa rafiki kwa wananchi kuweza kumudu mazingira, halikadhalika kulinda afya zao. Kutoka Dar es Salaam, jina langu ni Hadija Mzee, Mlimani TV, Elimu Kwanza.